Wanaopotea yako mwandazimu, shikamo hiyo bibi malaya mkubwa wewe. Mwana wa haramu wewe, mpumbavu wewe. Yaani mwana katika kuchagua kote ndio umemchagua huyu malaya huyu.
Yaani nimeshakuwa mgonjwa juu yako. Yaani bila wewe siwezi kulala sasa.
Kweli.
Sasa sijui wewe shida yako nini? Tuonane, wewe unaingia huku unatokea huku, unaingia huku unatokea huku. Kuonana yenyewe kwenye wiki sasa hivi uko mara mbili. Kweli?
Unajua nini mpenzi wangu? Mambo mengi sasa hivi. Mambo mengi ndio maana imekuwa kuonana sasa hivi imekuwa changamoto. Ila sio kwamba nini, ila mimi nakupenda.
Ah, mimi sipendi bwana.
Usikasirike bwana. Hamna, usijali. Usinune.
Au kuna mtu upo naye?
Hamna, ni wewe tu.
Unadanganya sasa.
Hamna, siwezi kudanganya.
Kweli?
Ehe. Ah, vitu gani? Unakosa nini bibi kwangu? Nini ninachokiona hapa ni macho yangu ama vipi? Ni nani huyu? Eh?
Vipi bwana?
Nini huyu? Bwana mdogo.
Eh.
Nini unanifanyia ndugu yangu? Usi mama yako lakini. Eh? Usingizi wangu bwana mdogo na unapata la duniani kweli? Maisha gani haya? Eh? Wewe ushawahi kulogwa, ushawahi kulogwa?
Kuna nini? Sasa mzee uniloge sababu ni nini? Ndio sijakuelewa hapo.
Sasa hujui kama mimi mke wangu huyu. Eh? Hujui kama mke wangu na natarajia kuoa huyu. Dogo wewe. Naomba tuheshimiane. Kama ulikuwa hujui ndio ujue kwamba huyu mimi ni mke wangu.
Ni mumeo kumbe?
Umeelewa vizuri? Ah, kwenda nyumbani. Nyanyuka, toka. Pumbavu wewe. Acha malaya, utakufa wewe bwege. Utakuja kunyonya macho na malaya wako. Jiangalie. Wewe vipi wewe? Chizi.
Haki ya Mungu. Mwanangu Kibanio, mimi napenda tamthilia. Hii, tamthilia ni mbuga za wanyama. Napenda kweli simba anavyomkamata mwenzake na mwenzake anamkamata simba, ila kwa kweli.
Simba anamkamata chura.
Hapo sasa. Ila bebe nangu.
Nzuri.
Wewe unapendelea nini?
Mimi napenda kufuatilia tamthilia ya Ottoman.
Ottoman?
Nzuri sana.
Mimi naogopa inauana uana wana katana mapanga mule. Usiku huwa naota.
Sasa wewe si mzee, ushazeeka ndo maana.
Ah, maana ukizeeka mudi utotoni.
Simba kummeza chura.
Ndo maana yake. Yeah, ila kwa kweli napenda michezo hiyo ya kumezana mezana chura na meza mwenzake. Ila bebe nango. Ila kwa kweli.
Yaani baba bwana.
Sasa mwanangu tuache porojo porojo sawa? Mwanangu umeshakuwa mkubwa. Naona ajabu mpaka lini utaishi na baba yako ndani ya nyumba. Mwanangu sasa ushakuwa tele bien. Yaani eske c'est bien na comprendre. Ushavunja ungo mwanangu. Sijaona hata kama namna gani vipi, sijui handsome boy wako ulitambulisha bwana wewe handsome boy wangu au wewe ndo namtegemea. Eh bwana, mimi nakutegemea wewe sasa hivi. Ukakaa na baba ndani ya nyumba hata tutisi vibaya. Oh, tafuta uniletee na mimi mkwe mwa maana mwenye maisha yake. Sio unaniletea mkwe kapupu, unamleta mkwe nani mwanamume suruali. Mlete mkwe. Kwa huyu mkwe yes, atamsaidia hata mzee wangu akipata matatizo atamsaidia. Mwanangu wewe mzuri ujue. Mwanangu una macho ya kuvuta. Mwanangu una macho kama mamako mzazi. Yaani mwanangu ukiniangalia kama unaniita vile babako mwenyewe ndio vile tena.
Ni kweli baba, lakini mimi sikutaka kukurupuka. Nihitaji nikutafutie mkwe ambaye hata nikimleta kwako hawe mwenye msaada na we baba yangu, hawe mwenye msaada pia na mimi.
Ndio maana yake. Yeah.
So eti nilichukua tuko lijitu lijizi limevuta mibangi si ni nini nini lilete hapa, mzee wangu ungenitoa akili.
Hangu. Bebe nangu.
Lakini mimi nitamleta mkwe wako muda sio mrefu.
Ndio maana yake. Mulete mkwe. Na mimi nijue kwamba kumbe mimi nina mtoto mzuri aliyofanana na mama yake mzazi. Mtoto English figure we. Eh?
Yaani baba,
Nashangaa kwa nini nisipate mkwe. Eh? Na mimi nataka niitwe babu.
nitamleta baba, usijali.
You know?
Nimeshampata. Kwa hiyo nitamleta na utamfurahia
Au sio? Sio vyema unakaa na baba yako ndani mara tu mara umenipikia kweli mwanangu nakula mara tumeongozana huko. Watu wananihisi vingine kwamba vipi bwana mkubwa ule. Walimwengu ni wabaya.
sana.
Tafuta mume bwana uishi naye bwana.
Basi.
Basi mwanangu ni hayo tu ndio nimekuitia hapa. Unaona bwana, Bora msingi wewe endelea kunifanyia fanyia mpango wa mankuli nipate la duniani, sawa?
Ah, sawa baba, hamna shida.
Au sio?
Haya.
Au kuna makosa?
Makosa hamna.
Au nimekukosea?
Hamna, umeniambia ukweli mwanao.
Au sio?
Sasa mpaka nafikia baba unaniambia tena jambo hilo. Hapo unajua kweli mimi Sam ni mtu mzima, mimi niwe na kwangu. Mpaka baba unaniambia hivyo.
Unaona? Sasa je, nakuaminia mwanangu.
Haya baba.
Haya, kanipigie mapochopocho nipate la duniani.
Haya.
Kwani miguu ya kuku minua mingapi? Ni rosti ile, ndio maisha yetu, rosti. Ukipata mume ndio tutakula vizuri, sawa eh?
Tunaona nimechukua 20 ili 10 tule mchana, 10 jioni.
Haina shida.
Au jioni kupika ugali wa muhogo.
Dona.
Dona. Ah, kajumba.
Muongo mwenzako akienda chooni haja kubwa ngumu, ila kwa kweli.
Yaani basi sawa.
Haya mwanangu. Maana tunaishi kama tuna mjukuu wake, ila kwa kweli una matano ndani ya babu yako bibi.
Haya.
Maana nishakuwa babu tena.
Yaani baba bwana.
Mwenzangu.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Kajitahidi mzee wako.
Asa unajua mzee wangu hapendi vitu vibovu. Ndio maana hata nyumba yake yenyewe ukiangalia heli.
Safi. Kumbe sijakosea sehemu kuja kuoa, au sio?
Unaanza na wewe maneno maneno. Sasa sijui baba atakuwa yuko ndani. Baba. Baba. Baba.
Mwanangu.
Oh, kuna ugeni.
Ah, umekuja kimya kimya.
Si unajua tena baba. Maana kila siku unanisumbua.
Umekuja kimya kimya mwanangu.
Nimekuletea mkwe wako. Maana kila siku ulikuwa unanisumbua nataka mkwe mkwe, nimekuletea leo mkwe wako.
Ina maana huyo ndo bwana uliompenda huyo.
Ndo mkwe wako baba nimekuletea.
Ndo mkwe wangu huyu.
Baba, shikamoo.
Kuwa nao pate yako mwandazimu, shikamo hiyo bibi malaya mkubwa wewe. Mwana wa haramu wewe, mpumbavu wewe. Yaani mwanangu hata kuchagua kote ndio umemchagua huyu malaya huyu. So mimi nimemfumania na mama yako. Mama yako nataka nimuoe, nifanye na maisha. Nimemfumania huyu huyu huyu. Huyo malaya wako huyu.
Kumbe umemfumania baba?
Na utoke hapo, sitaki nikuone. Nishakwambia uondoke, nishakwambia uondoke na sitaki nikuone. Nimesema changanya mbaliga uondoke. Ondoka malaya mkubwa wewe, mwandazimu wewe.
Kibanio.
Haya kwenda kwenda kibanio ndo nani? Kwenda kwenda haya kwenda. Kwenda. Pumbavu. Alafu sikia nikwambie. Tafuta, nimekwambia tafuta watu wenye maana, watu wenye hekima, watu wenye busara zao. Sio niletee malaya kama mpumbavu. Si malaya huyu mjinga huyu.
Samahani baba, mimi sikujua.
Unapakia pakia ovyo ovyo tu. Nini sijanyua nyoro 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 nyoro. Na ukome mwisho wako uelewe mpumbavu. Na kwanza leo nakutafuta mimi mwenyewe.
Mchumba?
Ndio maana yake. Mimi na watu serikalini kule hawana shida, wako vizuri na hela zao. Unaniletea malaya huyu. Nimemfumania na mama yako, nataka nifanye na ndoa, nimemfumania hizi very bogus. Ukome kuanzia leo kuniletea malaya. Pumbavu wewe. Ushaniharibia siku wewe. Nilikuwa naenda msikitini nikaswali, sasa ushaniharibia siku. Kabisa nikachukua udhu tena mara pili, nikaoge tena mara ya pili. Na mimi nikaoge tena, ushaniharibia wewe. Ushanitolea udhu wangu. Bo.
Samahani baba.
Pumbavu.